Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana na mtu yeyote unayenitazama, na ni muda mwingine tena, kwa majina yangu ni Timothy Samuel Ruboha na natokea kanisa la TAG Agape Revival Temple Nyakanazi, Biharamulo, Kagera, Tanzania. Nataka nikushirikishe kidogo kwa ufupi sana neno la Mungu kwa dakika chache tu, ili tuweze kushiriki pamoja neno hili la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 42, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Nakuja mbele zako kuzungumza juu ya kitu kinachosema kuamini kunaleta uponyaji. Katika mazingira yote ambayo unahitaji kuwa salama, lazima uwe umeamini, na imani hujenga msingi wa mtu kuwa salama. Imani hujenga kujiamini. Imani hujenga kumleta Mungu karibu. Tunapokuwa tunaendelea na mazingira ya kufanya ibada zetu mbalimbali, tunahudumia watu pia ambao tunawashauri kuamini, kuamini nguvu za Mungu, kumwamini Mungu, kumwamini na utendaji kazi wake, kuamini kanuni zake, kuamini namna kile anachokielekeza Mungu. Na hakuna mtu ambaye aliamini asimuone Mungu. Kwa nikushauri sana kupitia maandiko haya ya Injili ya Luka ambayo tunamuona mwandishi ni tabibu Luka ambaye alikuwa daktari huyu na wa kifalsafa, na yeye pia anaandika juu ya kitabu hiki cha Luka na Matendo ya Mitume. Lakini huu mstari wa 42 anazungumza, Yesu akamwambia, upewe kuona na imani yako imekuponya. Najua anazungumza na watu ambao wana shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, magonjwa, matatizo mengi. Lakini si kwamba Mungu hawezi kukuondolea hicho ambacho unapitia. Lakini Mungu anasubiri uamini. Na mimi nimekuja kwa muda mchache huu kukushauri. Pamoja na kuwa wewe ni mwanadini wa dini fulani, lakini hakuna dini itakusaidia usipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuwa na imani na Yesu Kristo, kuwa na imani ya kimungu. Ukitaka kuwa salama, ishu sio kujiunga kwenye dini au dhehebu fulani. Ukitaka kuwa salama, usalama wako ni kuamini. Na katika maneno machache haya ninapozungumza na wewe sasa, nataka nizungumze na mtu ambaye shauku ya moyo wake ni kuamini. Na katika imani kila jambo linawezekana. Katika imani kila kitu kinatokea. Katika imani kila kitu Mungu anafanya. Ndio maana nataka nikwambie, hatufanyiwi vitu na Mungu kwa sababu tumefanya jambo fulani au tumekunywa maji ya upako, tumekula sijui keki, tumetumia chumvi ya upako. Hapana. Kikubwa sana Mungu anachotaka kututendea tunapomwamini kwanza. Jambo la kwanza ni imani. Kwa hiyo Yesu anamhakikishia kwamba imani yake huyu imemponya. Na ninajua kwamba kuna mahali unahitaji Mungu akusaidie. Lakini je, nataka nikuulize swali la changamoto, wewe unayenitazama na kunisikiliza. Unataka Mungu akutendee kitu fulani. Je, umemwamini? Ishu sio kumfahamu tu, ishu pia ni kumwamini. Ili Mungu akutendee lazima umwamini. Na Biblia imesema kila anayemwendea Mungu amwendee Mungu kwa imani. Kwa ni kushauri na nikuombe kuhakikisha unasimama katika imani. Na ukisimama katika imani na Mungu, lazima Mungu atakusaidia. Lazima Mungu atakutendea jambo. Lazima Mungu akuondoe kwenye changamoto. Lazima. Imani inafanya kila kitu. Lakini si kila imani inafaa. Mimi nazungumza imani ya kumwamini Kristo. Ziko imani ambazo zimeonekana machoni pa wanadamu kama nzuri, lakini baadaye zinawapeleka watu mahali pabaya. Imani ya mapepo, imani ya imani potofu sio sawa. Mimi nazungumza imani ya kumwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nazungumza imani ya kumwamini Yesu Kristo, imani inayotenda kazi, imani inayoponya, imani inayoweka huru, imani ambayo inakuhakikishia wewe kuwa salama katika mikono ya Mungu. Kwa maneno machache, nataka nikuachie swali la changamoto. Unahitaji kuwa salama? Unahitaji kufunguliwa? Unahitaji kuponywa? Unahitaji kutembea katika baraka za Bwana? Unahitaji kushinda majaribu? Jawabu ni moja: mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, hakika mambo yote yatakuwa sawa, mambo yote yatakuwa salama, mambo yote yatatendeka, maana Mungu hakuna jambo linamshinda. Kwa machache haya ambayo nimekushirikisha katika Injili ya Luka sura hiyo ya 18 mstari wa 42, na mimi umeelewa kile Mungu anasema, na mimi umeelewa kile Mungu anakushauri. Kwa hiyo nataka nije kwa kumalizia kusema hivi, wewe ni wa Mungu na unahitaji kumwamini Mungu, uwe sehemu ya Mungu na utakuwa salama. Naomba nitumie nafasi hii chache Kuomba na wewe kwa ufupi, halafu nikuelekeze kitu kingine. Baba, katika jina la Yesu, nimezungumza juu ya kuamini kunakoleta matokeo mazuri katika maisha ya mtu anayeamini. Naomba huyu mtu anayenisikiliza na atakayenifuatilia, Bwana umpe neema ya kujenga imani, maana kuna vitu anataka kufikia lakini hawezi kuvifikia pasipo imani. Imani yako ambayo ni mkono wa kutupeleka kufikia vitu fulani ikaumbike ndani yake. Nakataa imani ya mapepo ndani yake, nakataa imani ya imani potofu ndani yake, nakataa imani ya uchawi na ushirikina ndani yake katika jina la Yesu. Ninaiotesha, ninaipandikiza, ninaiamuru imani ya kimungu kutembea ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, mahali hapa, kila anayesikiliza anaposikia ujumbe huu akaone shauku ya kutoka kwenye kifungo alichonacho, maana kwa imani inawezekana, maana kwa imani inawezekana. Asante kwa maana kila anayekuamini wewe hajawahi kuaibika na hajawahi kutahayarika, badala yake yeye anauona wema wako. Barikiwa Yesu na utukuzwe, na kila moja moja akapokee neno hili kwa ushindi na kwa imani ya kuamini wewe kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika jina la Kristo Yesu, amen. Naomba nikupe anwani sasa. Ni wapi tunapatikana? Kama nilivyokwisha kusema tupo TAG Agape Revival Temple, Nyakanazi, Biharamulo, Kagera. Lakini pia usisahau ukiingia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Lakini pia ukiingia Facebook, usisahau pia kufollow, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia ukiingia Instagram, maana pia utatukuta huko, usisahau kufollow, kushare, kulike na kucomment. Anwani zetu ni hizo, lakini WhatsApp yangu mchungaji kiongozi 0695 515 017. Wote mnakaribishwa katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Mungu akukumbuke katika hayo uliyosikia na katika kuamini kwako. Amen.